Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa kamati hiyo wakati alipotembelea Mamlaka ya Anga Tanzania TCAA na kuzungumzia juu ya utekelezaji wa suala zima la mapato yatokanayo na uendeshaji wa anga kwa upande wa Zanzibar na maendeleo yake. Amesema ni vyema kwa mamlaka hizo zikafanya kazi kwa pamoja na kuangalia mahitaji halisi kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali inayohusiana na masuala ya usafiri wa anga kwa maslahi ya taifa.
Serikali, bado rais wa Zanzibar anayo nafasi ya kumshauri rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi na hili hebu tusaidie, ndio tunavyoishi. Kwa hiyo lakini kama nyinyi wataalamu hamkuwashauri viongozi wetu, hawezi kujua.
Naye mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Anga Tanzania TCAA Hamza Johari akizungumzia kuhusiana na ufungaji wa rada amesema ufungaji huo umekuja baada ya kufanyika kwa utafiti kwa lengo la kufikia maeneo yote ya nchi ambapo rada hizo zimefungwa katika maeneo ya Kilimanjaro, Mwanza, Dar es Salaam na Mbeya kwa ajili ya kuimarisha usalama wa anga.
Ni kuwa na coverage ya nchi nzima, kwamba nataka nchi nzima ifunikwe na rada. Kwa hiyo zikae location gani? Kwa hiyo baada ya study ndio ikaonyesha vile kwamba Dar es Salaam, Mwanza, Kilimanjaro na kule Mbeya.
Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Zanzibar, Kapteni Saidi Ndumbagani amesema Zanzibar inahitaji chombo maalumu cha kusimamia usalama wa anga.
Huduma ziboreshwe. Kwa hivyo radar, approach, whatever controller aweze kuwa na uwezo wa kuiongoza ndege mpaka hiyo almost like final, kama sio touchdown, kwa sababu ya ongezeko la traffic. Sasa.
Umuhimu wa Kilimanjaro na umuhimu wa Dar es Salaam katika masuala mazima haya ya rada, basi na Zanzibar ina umuhimu wake kutokana na usalama wake.
Kamati ya Ardhi ya Mawasiliano wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar ilipata nafasi ya kuitembelea rada pamoja na kupokea taarifa juu ya maendeleo ya rada hiyo iliyopo katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo kamati hiyo iliambatana na watendaji wa Wizara ya Ujenzi, Usafirishaji na Mawasiliano ya Zanzibar. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Saud Abdallah, ZBC.